Maafisa husika wa serikali wamesema kuwa changamoto ya matumizi ya pombe haramu siyo ya Mlima Kenya kama ambavyo inaaminika, ila ni suala linaloitatiza nchi nzima. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kupigwa vijembe kufuatia matamshi yake ya kuisingizia serikali kwamba inatumia pombe haramu kuiangamiza jamii ya Mlima Kenya.
Ni vibaya sana saa zile wanasiasa ama mtu ambaye anataka kuharibu, anataka kuoneshana ya kwamba hii pombe ama anataka kutafuta sympathy votes na kusema ati hii pombe imeletwa na askari, hii pombe imeletwa na chief, ili watu wamsikilie huruma. Hiyo ni lazima tusicheze na maisha ya watu, na lazima tukatae hiyo maneno.
Idadi kubwa ya Wakenya kufikia sasa wamefariki kutokana na matumizi ya pombe haramu. Kisa cha hivi majuzi kilitokea katika eneo la Bahati jijini Nakuru ambapo watu watatu walifariki. Miaka miwili iliyopita, zaidi ya watu 10 walifariki eneo hilo hilo. Wiki chache zilizopita, wengine waliaga dunia katika kaunti ya Murang'a, huku walioponea kifo wakipoteza uwezo wa kuona katika kaunti tofauti. NACADA kupitia Wendy Waithaka imesema kuwa hatua za dharura zinahitajika kupambana na hali hii.
It is our hope that even as was directed in March, that together with the Ministry of Health and the counties, we are also going to be having rehabilitation facilities, services that are available at every sub-county level, so that from level 3 people, the Kenyans will be able to get assistance so that they can reduce and even stop the consumption of alcohol and improve the lives of themselves.
Wakati wa kuzitembelea familia zilizopoteza wapendwa wao hapo jana, maafisa tofauti wa serikali walikuwepo. Kamanda wa polisi Michael Mwaura alieleza kuwa kufikia sasa washukiwa watatu wametiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka kwa kujihusisha na viwanda haramu. Msako wa kutafuta maeneo ya mvinyo pia unaendelea.
There's a serious crackdown which is going on right now. But for this case is a bit different because the cause is totally different. Bearing in mind what is taking place was just illegal. It's just illegal industrial activity which was taking place within a building. And it happened that one of the victims, who is the deceased, was seen or was sighted by members of public within that area, carrying a content which we do believe he used it with his colleagues.
Stern action will be taken in court to ensure that our young people do not take such industrial products in our sub-county. We have intensified patrols, as the county police commander said. We are moving around all the bars and restaurants to ensure that whatever people are taking is actually of quality.
Wakenya wanaotembelea maeneo yanayohusika mno na uuzaji wa vileo haramu wakati huu wa msimu wa Krismasi wametakiwa kuwa waangalifu na wanachokitumia. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.